Yes, ebana, Wilson John Oruma, mchambuzi wa soka la Tanzania, akizungumzia kuhusu matukio ambayo yameikumba Young Africans kwenye mchezo wake dhidi ya Azam Football Club, lakini pia matukio ambayo yameikumba Azam Football Club. Mchambuzi huyo wa soka anasema kwamba maamuzi mawili makubwa kwa Ahmed Arajiga na yote ameyakosea. Jambo la kwanza, Mudathir Yahya Abbas anamfanyia madhambi Pascal Msindo ndani ya box. It was a clear penalty. Hakutoa penalty kwa Azam FC. Kwa hiyo kwamba ni dhahiri amewanyima penalty Azam FC kwenye tukio la Pascal Msindo kwa mujibu wa mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Oruma. Lakini tukio la pili anasema kwamba Ibrahim Abdullah Bacca anamfanyia madhambi Nasro Sadon. Hii ni yellow card. Picha za marejeo zinaonyesha Bacca hakuwa last man, kwa maana Ibrahim Bacca hakuwa mchezaji wa mwisho ambaye alipaswa kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo mwamuzi Arajiga amemnyonga Ibrahim Abdullah Bacca kwa kumpa kadi nyekundu ambayo itamfanya aweze kukosa michezo mitatu mfululizo kama kamati ya masaa 72 haitakaa na kurejea na kutoa maamuzi vinginevyo. Lakini pia mwamuzi amewanyonga Young Africans kwa maana amewafanya wacheze pungufu katika game ambayo ni tough. Wametoka kucheza siku mbili mechi dhidi ya mechi ngumu Black Stars, lakini wanarejea tena kucheza dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tu cha kusahau haraka kwa mwamuzi bora nchini Tanzania Ahmed Arajiga. Bao la kwanza la Young Africans wanaruhusu msimu huu na litakuwa ni kubwa na gumu kama mchi wa Jibril Sillah. Young Africans wameonewa kadi nyekundu ya Ibrahimu Abdullah Bacca, lakini Azam FC pia wamenyimwa mkwaju wa penalti. Hayo ni maamuzi mawili makubwa kwa Ahmed Arajiga na yote ameyakosea, akizungumzia mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Oruma kuhusu kile ambacho kimetokea kwenye mchezo huu ambao ulipigwa pale Azam Complex Chamazi. Kwa nini? Anasema Wilson Oruma kwamba ukitazama kweli tukio la Ibrahim Abdullah Bacca, Ibrahim Abdullah Bacca hakuwa last man defender, kwa maana alipaswa kupewa kadi ya njano. Mchezaji wa mwisho kwenye tukio hilo la Ibrahima, kwenye tukio la kadi nyekundu ya Ibrahim Bacca, aliyekuwa mchezaji wa mwisho ni Chadrack Boka. Lakini pia ukiangalia kwenye video za marejeo utamuona Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo ile ni ishara kwamba Arajiga ametoa kadi nyekundu kwa Ibrahim Abdullah Bacca, kadi ambayo Ibrahim Abdullah Bacca hakupaswa kupewa hiyo kadi, lakini mwamuzi ndio hivyo kashafanya maamuzi na imekwenda kwa Ibrahim Abdullah Bacca. Ni wakati na wasaa ambao kamati ya saa 72 inapaswa kukaa na kuja na majibu, vinginevyo Bacca atakosa michezo mitatu mfululizo ya ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana amepewa straight red card. Na baada ya mchezo huo sasa itosha kusema kwamba tumeshuhudia mechi bora kama ambavyo mchambuzi wa soka huyu wa Tanzania Wilson John Oruma akizungumza kile ambacho amekiona. Wewe kwako kama mdau wa soka, baada ya kutazama video za marejeo, unaiona nafasi kweli kwamba Ibrahim Abdullah Bacca hakupaswa kupewa kadi nyekundu, alipaswa kupewa kadi ya njano, lakini pia penati kwa Azam FC walipaswa kuzawadiwa penati kwa tukio la Pascal Msindo kufanyiwa madhambi na Mudathir Yahya Abbas ndani ya uwanja. Mechi bora, mechi dume ambayo imeamua timu bora iweze kuondoka na matokeo katika dakika zote 90. Weka maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.